Game inabadilika na muziki unazidi kuwa biashara. Na sisi wasanii wa Kongo tumejitahidi kujibrand, especially kama mimi najitahidi kubadilika na kuwachukua wenzangu kuweza kuleta energy kubwa kwenye muziki. Na wapongeza Wasafi Festival, wameleta mapinduzi kama wenyewe walivyosema, hii ni yetu sote. Na wapongeza. Na mimi najitahidi na sisi tunajitahidi kuenda na wao vijana wanavyofanya. Unamwona Lava Lava anachofanya, the way alivyovaa, the way anavyoperform, the way anavyodance. Na sisi tunajitahidi kuenda hivyo hivyo. Creativity ndio inahitajika kuleta mapinduzi kwenye muziki. Kwa hiyo mimi napongeza kila kitu. Nikiangalia hata kuanzia media, kuanzia waandishi wa habari, ni watu vijana wanauliza maswali ya kisasa, the way walivyo. Unajua hata umeniuliza kitu ambacho nadhani umekiona au umeona tofauti, ndio maana umekuja kunifanyia interview. Kwa hiyo mimi nakupongeza.
Nini?
Unapozungumza kutengeneza generation mpya, mimi nimetengeneza Mkubwa na Wanawe. Na ndani ya TMK tunafahamu leo tulikuwa tuna msanii mpya anaitwa Kisamaki. Ndio amepiga chorus zetu zote za nyimbo. Kwa hiyo hata mimi natengeneza msingi ambao utakuja kuniongelea vizuri. Kama usiponiongelea hata nyinyi mtakuja kumuhoji, mkuona. Wakati mnamuhoji mtaona kwamba mimi ndio nilifanya kile kitu. Kwa hiyo najitahidi na mimi niache urithi wangu. Hata kama nikiondoka au nikija kuacha muziki, niongelee kwa mema. Na ndio maana Fela nilimwambia tunajitahidi kufanya kitu ambacho kitaweka alama kwenye maisha yetu. Ndio maana tukaanzisha Mkubwa na Wanawe. Unavyomwona Kisamaki, mimi naamini ipo siku sio Tanzania, dunia itamuelewa. Sababu ana uwezo wa kuimba kama tulivyotengeneza Mkubwa na Wanawe, unaona wale madogo wengine. Kinachotakiwa ni kutokukata tamaa. One day yes.
Una mpango wa kuacha mziki? Maana unasema hata siku moja ukiacha mziki.
Mimi muziki siwezi kuacha, sababu muziki hauna umri. Bi Kidude ameimba muziki mpaka Mungu amemchukua. Na mimi nitaimba tu. Ninachotakiwa ni kuswitch swaga, kuangalia jamii inataka nini. Mimi naona mimi nimeanza muziki mwaka 92. Lakini nimeswitch na vijana mpaka sasa hivi. Najua nini nafanya.
Unahisi kuna watu wamepotea kwa sababu wameshindwa kuswitch ama ni kwa sababu labda wameacha tu wenyewe mziki?
Kuna wengine wameacha, wengine wameshindwa kuswitch, wengine wana harakati, wengine hawapendi kuonewa. Sababu hivyo vitu bado viko kwenye industry. Kuna mtu anaonewa, anashindwa kusema, anaogopa. Ukikutana naye anasema. Kuna mtu mwingine anafanya ukweli lakini hapewi nafasi. Unaelewa bwana? Kwa kila mtu ana sababu yake. Lakini mimi moyoni mimi najua, mimi moyoni kwangu najua nikitoa nyimbo isipohit najua nimekosea. Japokuwa mengine nakuwa nayo moyoni najua nifanyeje. Sababu nilishakuwa namba moja. Kwa nikitoa nyimbo isipokuwa namba moja naendelea kukomaa, ndo kama hivi ninavyokomaa. Leo niko kwenye Wasafi Festival, nimefanya show hapa. Kila mtu ananipa cheers. Mabosi wanakuambia say TMK mmemaliza. Yeah.
Ni kweli wasanii wengi wamekuwa wakionewa kiasi kwamba wamekuwa wakipotea kwenye game katika mazingira ambayo hayatarajiwi.
Mimi kiukweli mimi naona ni kweli. Wapo wasanii wanaonewa. Msanii mkali anatoa nyimbo kali hapewi nafasi. Kwa sababu gani? Labda anataka pesa nyingi. Labda aliambiwa afike muda akachelewa. Labda kuna mwanamke alikuwa anamchukua ndani ya hicho kituo cha radio au ndani ya vituo vya radio kuna mtu alikuwa anatembea naye. Kwa hiyo bado kuna mambo fulani, kuna fikisufikisu kwenye industry. Japokuwa sisi ambao tuna viburi moyoni tunakomaa.
Kwa hiyo unaniambia mahusiano pia ni sehemu moja hapo ambayo inachangia sana wasanii kupotea.
Ni kweli. Mahusiano sio kwenye muziki tu, mahusiano yapo kwenye sehemu zote za kazi. Huko kuna watu wanafanya kwenye maviwanda tofauti, kwenye sehemu nyingine. Sababu mahusiano ni kitu cha kwanza ambacho kinaharibu maendeleo ya maisha. Sio kwenye muziki tu. Sehemu nyingi, hata makazini. Unaelewa?
Unaonaje kizazi cha saizi cha mziki? Je, mitandao ndo msaada mkubwa sana kwenye kuhiti ama ni kazi wanazofanya?
Mtandao ni sayansi. Sayansi huwezi kushindana nayo. Sayansi huwezi kushindana nayo. Yaani kuna Mungu, kuna binadamu, kuna sayansi. Sayansi huwezi kushindana nayo. Kwa hiyo kama mtu anafanikiwa kupitia mtandao ni lazima, kwa sababu mtandao ndio uko wa kisasa. Kwa sababu watu wanaopenda muziki wetu ni watu wa miaka hii ambao wako chuo kuanzia form 4, form 6 kwenda chuo. Na ndio watu ambao wanadili na mtandao. Kwa hiyo kama hutaki kubadilika utaisha. Sasa leo hii mtu msanii wewe uko kwenye industry au upo Instagram, au upo Twitter, au upo WhatsApp, ni ngumu kwenda mbele. Ndio hapa tunapongelea sayansi, tunaongelea mtandao, ndio kitu kama hicho. Huna smartphone, huwezi kwenda babu. Mimi naamini hata mimi ungesingekuja kunihoji hapa kama sina smartphone au sina Instagram, sina YouTube account. Lazima useme unataka kusubscribe pale.
Asante.